Usimamizi na matumizi ya fedha. Waheshimiwa wabunge wengi wameongelea suala zima la kupunguza gharama za magari, lakini kuna matumizi ambayo ni rejareja sana, ambayo usipoyaangalia unaona kama ni kawaida, lakini yanakosi sana. Ni swala zima la matumizi ya mafuta ya magari kwa magari ya viongozi. Kiongozi anaingia shoppers, anaenda kushopu mpaka atoke kununua vitu vya familia yake, gari imekaa pale nje inaunguruma. Wakati huo huyo kiongozi tukimwambia atoke hapo akae pembeni kidogo, akitumia gari yake hatoweza kuacha gari inaunguruma akiwa ameingia shoppers. Ndio huyo atazima mara moja na shingo itamuuma kwa kuangalia geji ya mafuta kwa dereva muda wote, na wakati mwingine ataacha hadi na dereva ataendesha gari mwenyewe. Inakuwaje kwenye pesa na cheo ulichopewa ufanye ubadhirifu wa mafuta ya gari? Kuna sisi wakina mama tunaingia saluni, unaenda kutengeneza kucha, gari inaunguruma. Wewe hata kabichi anahitaji joto. Wewe ni nani kwamba ukiingia dakika 5 utakuta ile joto unalolikuta kwa dakika 5 ikiwasha AC kwamba utaungua? Naomba sana viongozi tuweze kubadilika kwenye hilo, na hilo linatia uchungu na hasira sana kwa wananchi ambao wako nje wanaona. Sasa saa ngapi atakuwa na uchungu wa kulipa kodi? Saa ngapi atathamini mali ya serikali au mali yake mwenyewe? Tutengeneze viongozi tuwe waadilifu katika huu usimamizi wa pesa za serikali, ili mwananchi awe na sababu ya kulipa kodi, aone umuhimu wa mali ya serikali, ifike hatua hata tairi ya gari ya serikali aone pale kuna hela yangu, aone mimi ninawajibika. Kuna nchi ambazo hizo nilikuwa nasema zimefanya hivyo ni pamoja na UK, pamoja na Marekani, Japani, Uturuki, South Africa kwa Afrika wanafanya hivyo, na nchi zingine nyingi wanafanya tax return kwa mwananchi, anaiona thamani, lakini ile hela unavyomrudishia mwananchi, unajua binadamu tunataka kitu kidogo sana, kupumbazika tu kama unajiona umepumbaza, lakini ni kweli wewe unastahili kufuata kile unachokifanya. Ile hela ikimrudia haendi kuipoteza pengine, anaenda tena kwenye mzunguko, inarudi tena kwenye mzunguko. Kwa hiyo kila mwananchi ataona ina umuhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo lingine ambalo ni la mwisho niweze kugusia kwenye swala zima la mipango ya serikali tulionayo, mipango endelevu. Tumekuwa na ujenzi wa hospitali nyingi za rufaa za kanda za nchi yetu, kanda mbalimbali. Lakini unaweza ukaangalia kanda ya kati, unasema hospitali unaipeleka mkoa wa Kigoma kwa ajili ya wananchi wa kanda ya kati. Hivi kweli baadaye hatuoni tutakuja kuingia gharama ya kujenga tena hospitali ya kanda ya kati kwa ajili ya matumizi ya watu wa kanda ya kati? Wakati Katavi kuja Kigoma kuja Tabora ni rahisi, Kigoma kuja huku ni rahisi, lakini tukiweka Kigoma moja kwa moja hatujaenda kuwasaidia wananchi wa kanda ya kati, bali tumeenda kusaidia majirani zetu. Sasa haiwezekani kodi zinazolipwa na wananchi wanaopata huduma kwa haraka ni majirani zetu kuliko sisi wa kanda ya kati. Niombe sana wizara kwenye mipango hii mnayokuwa mnapanga, tusiangalie upepo, tusiangalie mfumo umeendaje sasa hivi au hali ikoje sasa hivi, tuangalie tunawekeza pesa kwa ajili ya vizazi vyetu na faida ya Watanzania husika. Hatuwezi kufanya kitu kama hicho kwamba hospitali ikajenga Kigoma alafu unategemea hiyo ni kanda ya kati kweli, lakini ukiweka Tabora tayari mtu wa Singida Itigi atakuja pale, Shinyanga atakuja pale, Katavi wote watakuja, na Kigoma, Tabora tayari Mheshimiwa Rais amehakikisha barabara imeshakamilika. Kwa hiyo niombe sana serikali tuweze kuliangalia hilo na muweze kufanya hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa leo mimi ni hayo, nashukuru sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Mfamasia Jacqueline Kainja Andrew. Nilimwita Mheshimiwa Ali Khalid.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.